Mama yo yo yo. Oza mama ye.
We naye wewe, sema wewe naye unakuwa Mswahili. Nimekwambia nilikuwa nasubiri usafiri hapa. Nimesubiri hapo ndani mpaka nimechoka. Usafiri wenyewe hamna hata ambao hata una dalili ya kufika maeneo haya.
Nani? Dada. Dada.
Eh, wewe subiri tu unafika.
Dada, dada, nani? Kidogo kidogo dadangu.
Subiri kwanza nakupigia.
Mwambie dada, huko nakala kwa fansi gani hapa?
Wewe si mimi nimetokea hapa.
Ah, dada. Yaani tu niseme ukweli dadangu. Yaani mutaa yote inatizama kama inatizama mwanzo mpaka mwisho wenyewe hii hapa. Sijaona mtoto mzuri kabisa kama wewe. Mtoto kana yaani kama naangalia kashura hivyo wenyewe ndo anasema baby face. Huko nayo baby face mtoto. Afu ukiangalia kabisa uzama fufu kama mtoto huko umenuna umetena. Aisha kama mtai huko na maembo. Sasa dada, nataka nikwambie kitu kimoja. Katika mazungumzo ambayo nani wewe? Ashubi kidogo bana wewe, niko na mambo yangu kidogo. Ngoja kwanza kidogo, nimekutana na mtoto mkai hapa, nataka niongee naye, alafu nitakurudia. Hii ni functions kidogo. Nani? Nataka niongee kidogo tu, alafu mambo mengine yakunipa malamba. Manamba ya shimo ya yenyewe utanipa baadaye kabisa wakati maandishi yanapanda. Yaani picha yetu mimi na wewe imeisha sasa. Tumeshafanya mkataba yetu kukubaliana na hii hapa. Dada, nikwambie tu kweli. Yaani wewe ni muembo kiasi kwamba mimi hapa naongea na wewe, uvungu wa moyo wangu umetakashika na jishikia namna hii. Kaubaili unapita namna hii. Ukigusha hapa juu hapa yenyewe hapa unakuta kabisa mapigo ya mbia yanaenda moyo. Mtoto nakuona tu hivyo kitoko kabisa kama umedondoshwa kwa hiji. Dadangu mimi nimekupenda.
Vijana mnakurupukia sana mambo. Haya mwenzangu, una gari?
Gari bado sina, sijanunua.
Mimi siwezi kudate na mtu ambaye hana gari.
Magari si utanunua mawili hapo, moja unakuwa nayo wewe, moja unanipa mimi hapa.
Ha? Kwa hiyo kumbe muda wote nilikuwa naongea na mtu ambaye hana akili eh?
Nani? Dada. Dada. Dada.
Huna akili wewe bwana wewe.
Mimi ninayo shukrani, nitashukuru tu kama ukinunulia mawili au shi moja kama ulivyosema unachukua wewe, wengine anachukua mimi hapa.
Potezeana muda tu. Ningekuwa nishachimba hapa taratibu taratibu nishafika road. Jua kali unanisimamisha afu huna la maana.
We mwenyewe hapo jinsi ulivyo tu unatembea na t-shirt 11. Hapo unauzia masuala ya magari. Babako anayo.
Le monde part en couille. Non.